Naamini utakuwa umeshafuatilia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya kukamatwa kwa mwanamama ambaye alikuwa ni mchungaji wa moja kati ya makanisa ya hapa nchini Tanzania huko mkoani Mwanza, na kwenda kwa jina ama anajiita Mfalme Zumaridi. Itakushangaza kidogo kwa sababu hata hivyo yeye ni mwanamke, lakini watu wamekuwa wakijiuliza pia inakuwaje anajiita mfalme, na kama tunavyofahamu kwamba mfalme ni cheo cha mwanaume ama mtu mwenye jinsia ya kiume. Sasa inakuwaje mwanamama anajiita Zumaridi? So leo bana niko hapa kwa ajili ya kukufungua macho kwa namna moja ama nyingine ili uweze kujua huyu ni nani na kwa nini anafanya hivyo, na nitakupa pia uchambuzi wa kiintelijensia juu ya mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Siku ya hivi juzi amedakwa na polisi bwana, na kuna video ilikuwa ina trend katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Zumaridi akiwa anapambana, yani kuna wanapambana na polisi ili wasiweze kufanya kusearch mule ndani kwa Zumaridi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba polisi mkoani Mwanza limeshamkamata tayari Diana Bundara maarufu kama Mfalme Zumaridi, mkazi wa Buguku huko Buhongwa, kwa kosa la usafirishaji wa binadamu wapatao 149. Watu hao wametolewa na kusafirishwa kutoka sehemu mbalimbali kisha kufungiwa nyumbani kwake ambapo anawatumikisha. Kati yao wanaume ni 57 na wanawake ni 92, watoto ni 24. Wanaokadiriwa kuwa na miaka kati ya 4 mpaka 17 ambao wamekatizwa masomo yao. Amekuwa akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu na ameponya wengi, amefufua na ametatua matatizo. Kwa hivyo watu wamekuwa wakimwamini kwa sababu ya hayo maneno yake. Sasa kikawaida utajiuliza inakuwaje mpaka mtu anaamini kitu kama hiki, binadamu anakuambia mimi ni Mungu na anakuchukua na kuweka nyumbani kwake, then na wewe unamwamini na kuendelea kumtumikia. So hapa nafikiri wewe mwenyewe utakuwa unaelewa ama unaona mwenyewe, kwa sababu hii kitu haijajificha. Lazima huyu mwanamke atakuwa na nguvu fulani ambazo anazitumia kwa ajili ya kuweza kuwavuta watu na kuweza kuwafanyisha vile anavyotaka yeye. Watu 149 si wachache, ni wengi sana. So zile nguvu za ziada ambazo anazitumia huyu mtu anayejiita Mfalme Zumaridi ndizo ambazo zinaweza kuchukua watu na kuwaweka nyumbani kwake wakamsikiliza kwa kila anachokizungumza. Lakini hii ni imagination tu, tuna imagine, tunajaribu kufikiria na kuona kwa jicho lingine kwamba inakuwaje, kwa sababu kirahisi rahisi haiwezekani mtu akakubali tu achukuliwe na wanaume kama unavyojua walivyowabishi, lakini eti ana wanaume 24 nyumbani kwake. Katika video ambayo umeona namna ambavyo wale watu wako pale na wanajitahidi kupambana. Sasa zile movement zao ambazo zimekaa kama design mazombi wana move hivi, yani ndio kitu ambacho kimezidi kuwachanganya watu na kuona kwamba kwa nini inakuwa hivi, kwa nini watu wanapagawa, maana pale walipagawa, yani walikuwa kama wanyama. Sasa namna ile kidogo inakuwa inatuweka njia panda na kufanya tujiulize zaidi inakuwaje. Miaka takribani kama mitatu hivi iliyopita, Mfalme Zumaridi alikuwa na kanisa lake na serikali ikalifungia baada ya kuona anaenda kinyume na maadili ya dini na kinyume na maadili pia hata ya nchi pia na kibinadamu kwa ujumla, kwa sababu alikuwa anafanya waumini wake waende wakagaligale milimani wale nyasi, yani alikuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri kiukweli, na walikuwa wanamwabudu kama Mungu pia. Na alipokuwa akiingia kanisani walikuwa wanasujudu kumsujudia yeye wakisema yeye ni Mungu, na amekuwa akizungumza vitu vibaya sana juu ya dini ya Ukristo, maana anasema kwamba masuala ya Yesu sijui yeye hayatambui, yeye ndio mtu aliotumwa na nini. Sasa hii kidogo ikawa inagusa imani za watu, na kama unavyojua huko serikalini pia kuna watu wa imani zao, so wakaamua wamfungie kwa sababu anapotosha maadili, anaenda kinyume na vitu vingi. Kwa hivyo Mfalme Zumaridi akawa amefungiwa, lakini akaona mimi mmeninyima kibali, mmenifungia kanisa, okay, lakini nitakwenda nyumbani kwangu na nitawakusanya na nitaendelea tena kufanya hizo shughuli. Sasa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, maoni mbalimbali ya watu tumejaribu kupitia na kufanya uchambuzi, tunaona kwamba watu wengi wanaona pale na wanaamini kwamba huenda huyu mwanamke akawa ni mshirikina kwa namna moja ama nyingine, anatumia nguvu za giza kwa ajili ya kuweza kuwakusanya watu na kuwafanyisha vitu vya hovyo. Lakini pia namna jinsi ambavyo maneno alikuwa anayazungumza yameonyesha kuwakera sana watu, hasa ambao walikuwa wanaofuatilia hii habari kwa ukaribu zaidi, kwa sababu imekuwa ni habari kubwa kweli kweli.
Page kubwa kama kina Millard Ayo wote wameweza kuripoti juu ya hii habari. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwanamama yuko polisi kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano na polisi ili aweze kuelezea ni nini hasa ambacho anakifanya na hao watu wamewachukua na waweka nyumbani kwake, then what? Kwa sababu huwezi tu kumchukua mtu from nowhere umweke nyumbani kwako bila kuwa na malengo yoyote. Sasa inabidi atoe maelezo kamili huko kwamba inakuwaje, kuna nini kinachoendelea, kwa sababu serikali ishamfungia, lakini amefungua sasa hilo, maana hilo ni kama kanisa, lakini haliiti kanisa. Umeona? Kwa hiyo amerudi indirect way. Aliondoka, alifukuzwa sawa, lakini amerudi indirect way, kitu ambacho pia kimewakera sana watu, kwa sababu mara nyingi hata anapozungumza na kutoa speech zake amekuwa anakera sana watu. Wengi wanamuita mchawi, wengi wanamuita mshirikina, anawafuga watu kama mazombi. Na mimi nafikiri kuna haja kubwa sana ya kwenda kuangalia, wafanye msako mkali sana pale nyumbani kwake ili waweze kujua, kwa sababu mimi naamini serikali yetu bana ishindwe. Kwa hivyo akiamua kwenda kupekua makablasha yake na nini pale nyumbani kwake, hawezi kukosa kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea. So kubwa sasa hivi tunaomba tu serikali jamani ijaribu kuangalia hili swala, kwa sababu huyu mwanamke anakokwenda anapoteza vijana, anapoteza pia nguvu kazi, kwa sababu wao waliokusanya na kuweka nyumbani kwake kumtumikia na kumsujudia yeye, pengine wangekuwepo uraiani wangekuwa wanafanya kazi. Yani pale ni kama amewafunga, wako kifungoni. Kwa hivyo serikali ilishughulikia ili kwa namna kubwa, kwa upana zaidi, kwa sababu hii inaenda kinyume hata na haki za binadamu. Kwa hivyo mimi huu ndio mtazamo wangu, lakini pia nafikiri hata Watanzania hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye amefurahia ama amebarikiwa juu ya hiki kitu ambacho Zumaridi amekuwa akiendelea kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Sasa nacheka kama mazuri kwa sababu najaribu kupitia hii video hapa, naona jinsi gani watu wanavyogeuka mazombi ghafla. Watanzania tujawahi kushuhudia mazombi, but this time tunajionea live. Hey, mimi sina la ziada. Kikubwa tu niendelee kukusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Basi kikubwa tu ni kusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio itakayokuwa inakupatia wewe access ya kuweza kufuatana na sisi kwa uzuri kabisa, kwa exclusives zote, habari za kitaifa, kimataifa, burudani, siasa na michezo. Basi usiache kuendelea kufuatana na sisi. Lakini kingine kitu muhimu ambacho nataka nikujuze ni kuhusiana na channel yetu ya Simulizi. Unaweza ukatufollow The Third TV katika channel yetu ya Simulizi ambayo tunakuwekea simulizi zote kali humo, simulizi za mapenzi, visa na mikasa vya maisha, simulizi za kijasusi, za kichawi, simulizi za kutisha na vitu vingine vingi kama hivyo. Bila kusahau pia nitakuletea mikasa na simulizi ya maisha ya watu hapa hapa kwenye channel yetu hii hapa. So unachotaka kufanya sasa hivi ni kuendelea kusubscribe na kubaki hapa hapa. Mimi sina la ziada. Bye bye.